Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutafuta mkutano pazuri matokeo ya mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku pamoja na Marioo vile vile Paula. Bwana, kuna taarifa ambayo sio nzuri ambayo imeweza kutolewa na Mwijaku. Licha watu wengi hapa naona kwenye comments wanasema kwamba Mwijaku ni mwongeaji sana, lakini sometime huyo huyo mtu ambaye ni mwongeaji sana huwa anaongea ukweli. Ni siri sometime ambayo inakuwa ni siri, sasa wenyewe wanaamua kuzitoa siri public, na hii siri imeamua kutolewa na Mwijaku. Mwijaku anakuambia bana, kuna changamoto imetokea kwa mwanadada Paula. Hiyo changamoto inapelekea Paula bana kutokupata mtoto kwa wakati. Manake tunajua kulikuwa na story ambazo walikuwa wanasema kwamba Paula ni mjamzito, Paula ni mjamzito. Hizo stories zilikuwepo sana, na Juma Lokole pia aliwahi kusema kitu kama hiko kwamba mwanadada Paula kwa sasa ni mjamzito. Sasa unaambiwa ile mimba ambayo alikuwepo nayo huyu dada ambaye ni Paula, ile mimba imeweza kuharibika. Nitakuwekea video uweze kumsikia Mwijaku mwenyewe kwa kinywa chake akiongea, na alikuwa na Marioo. Mwijaku alikuwa na Marioo akimsifia, lakini akampa pole baada ya kupata taarifa kwamba mimba ya yule dada ambaye ni Paula, ambayo ni mimba ya Marioo, imeharibika. Ilipoharibika basi ndo hivyo, anamwambia kwamba pole sana kwa sababu ni changamoto, Mungu atakusaidia utapata mtoto mwingine. Manake asiwe na wasiwasi, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa hiyo Mungu akiamua tena utapata mtoto mwingine, tena atakuwa safi safi tu, na mimba haitoharibika tena kama ambavyo hii imeharibika. Tumsikize DC, msemaji wa Instagram, akijaribu kumpa pole Mwijaku, akijaribu kumpa pole Marioo. Mwijaku akitoa neno la pole kwenda kwa msanii Marioo baada ya Paula kuwa mimba yake imeharibika. Tumsikilize kwanza hapo.
Mfalme Alikiba yuko na mdogo wake Abdu Kiba. Maisha expensive ya mfalme. Kila msanii anatamani kuyaona ya maisha expensive life. Tazama Abdu Kiba huyu hapo anacheza pool na kaka yake. Maisha si ndio haya? Pembeni B Twanga B Twizi 12 B. Uko na mtoto mbadi pembeni. Maisha ndio haya, expensive life. Tazama walivyopoa. Since day one. B Twanga B Twizi. Ndugu yangu B Twangala, maisha yameenda ndugu yangu. Nataka fulana kama hiyo ndugu yangu. Nimeipata. Kaniahidi kesho nakuwa nayo. Mwangalie Tommy Flavour alivyong'aa hapa. Marioo bwana we. Marioo umewaka mdogo wangu, umewaka. Maisha mepesi, hela unayo, una mwanamke mzuri. Pole, mke wako jana amepata changamoto, amepata miscarriage Paula, mimba imeharibika, sio mbaya, tafuta mimba nyingine. Tazama watu wote wanamzunguka Marioo. Ali Kiba mfalme yupo kwenye kasi anacheza pool. Tazama maisha haya. Nitafutie msanii anaishi hivi. Tafuta msanii Vanilla. Vanilla huyu hapa. Vanilla huyu hapa. Expensive life. Hatuna gubu, hatukopi nyimbo ya mtu, hatuna chuki na mtu, tumepumzika na maisha yetu hivi, tunacheza. Hatuna gubu na mtu yoyote. Jumba la bilioni 5.3. Mfalme Alikiba amewafunga mdomo mbwa nyie.
Kama unataka kumsikia, unaona kabisa mwamba anakuambia kwamba pole sana, umependeza, lakini nakupa pole sana. Mimba Paula imeharibika, Mwijaku ndo amesema hivyo. Kwa mujibu wa Mwijaku anasema siku ya jana mimba ya Paula ilipata matatizo ikaharibika. Maanake siku ya jana mimba iliharibika. Mwenyewe ikabidi Marioo mwenyewe baada ya kuwa ameambiwa vile akaona kwamba sasa mshikaji anaongea nini jamani, bwana anaongea mpaka vitu vingine anapitiliza, ni mpaka Marioo ikabidi achomoke, akimbie, atoke, kwa sababu vitu vingine anavyokuwa anaongea Mwijaku vinakuwa hata viko kwenye mpangilio. Unakuta kweli ni kweli mimba imeharibika, lakini sasa Marioo alikuwa hataki aje aseme kauli kama hizo kwenye mtandao wa kijamii. Hasa nakutana na watu kama kina DC, wasemaji wa Instagram, wao ni kutoa tu siri bila hata kuogopa chochote kwamba huyu jamani, natoa siri zake, lakini hajaniambia nitoe, ila yeye anaamua tu kuongea, anaongea kile ambacho kinakuja kichwani mwake. Huyo ndio Mwijaku, msemaji wa Instagram. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, unaona maoni ya watu pia yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa. Kuna wengine wanasema kwamba ni uongo, lakini kuna watu wanasema kwamba wanampa pole mwanadada Paula kwa kuweza mimba kuharibika, inaitwa miscarriage. Wasema ila wanawake wengine wana moyo kwa kweli. Eti mtu anaamua tu kuolewa na Mwijaku na hilo pala lake, jamani mimi siwezi. Halafu mwongeaji ana mdomo mdomo, yani bora hata mwanamke, yani ana mdomo kweli huyu mwanaume, utafikiri Nasema kwa hiyo Mimba za wasanii tu ndo huwa zinaharibika wenye bila hata shida yoyote. Mbona kila msanii utasikia mimba imeharibika, kila msanii mimba imeharibika? Shida inakuwaga nini kwa wasanii jamani? Tuambieni basi tujue. Wasema ila jamani watu wanajua kutuketa. Okay fine, tunaomba kadi ya kliniki basi. Wasema kuna cha miscarriage ilikuwa ni mbinu ya kuchukua mokoto, na hapo kinachofuata ni Marioo kuachwa. Asijifanye hawa watu hatuwajui. Mbinu zao ni nyingi sana na alafu ni zile zile tu kila mwaka. Nilikaa kinyonge sana tajiri. Wasema Marioo alivyokimbia baada ya kusikia miscarriage. Yaani huyu jamaa ni mwongeaji mpaka anakira. Wasema eti tafuta mimba nyingine. Na kama MWIJAKU anaongea utasema kameza cassette. Wasema jamaa kalopoka kijinga kweli kweli. Wasema movie ndo kwanza mbichi. Omari anataka kucheza na watoto wa mjini, hapo ameyatimba. Wasema mbona Marioo katoka ghafla mbele ya kamera, tunaomba part 2 yake jamani. Omari mbio baada ya kumsikia DC msemaji wa Instagram akiongea kauli zake za kijinga kwamba mimba imeharibika. Ni kwa kweli MWIJAKU ana mdomo sana. Wasema yani mke wa MWIJAKU sijui anajisikiaje akiona upuzi kama huu. Oya, nimecheka kwa kulopoka kweli kweli. Wasema huyu baba bwana akasome ujistiri basi. Hapo mwishoni alivyoondoka hana uwezo wa kumtia mimba Paula. Wasema nimecheka jinsi Marioo alivyoondoka maskini mpaka anaogopa mtu gani anaongea namna hii. Wasema MWIJAKU hana mikazo kabisa. Wasema huyu MWIJAKU anaga siri, kila kitu yeye ni kusema tu, akijisikia kusema anasema. Wasema nadhani kupata miscarriage ni kitu rahisi eti tafuta mimba nyingine. Yaani MWIJAKU kwa kweli akili yake. Wasema kwamba du, Marioo kaona usiwe tabu akachomoka. Wasema kwamba mimba na Paula kama yai la ndege au alikitembelewa na mdudu linatoboka. Wasema mimba gani sasa, yani ameshindwa kuzaa na Rayvanny eti azae na Marioo. Kweli yuko serious. Anategemea kupata mtoto mzuri. Jamani. Wasema kwamba kazi ya MWIJAKU anakula kwa jasho sana mwamba. Wasema kachomoa tayari Paula. Namjua mimi si dokta wake, kazi anayo mwanangu. Marioo na hata aseme hapo vipi? Na atasema hajasema na atasema. Wasema mke wake anajisikiaje kuwa na mume kama huyu? Sio katoa mimba jamani, acheni uongo. Hakuwa na mimba wala nini. Ila wewe MWIJAKU wewe una pepo yako tu mzee baba. Kwa naambia kwamba MWIJAKU jamani, mke wako anajisikiagaje kwanza pale ambapo unakuwa unazungumza mambo kama haya? Yaani unakuwa unaongea kweli kweli mpaka unapitiliza, inakuwa ni too much. Yaani inapitiliza hadi inakuwa sio poa. Una mdomo sana mzee baba, punguza mdomo mdomo. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, comment yako hapo chini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo ja akibless. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you wasusimi kwa update na taarifa za kutosha zaidi. Uendelea kuenjoy na kupata taarifa zetu ambazo kila wakati sisi tunapita nazo, kuendelea kuenjoy zaidi. Usisahau kusubscribe channel hii pendwa ya Together Online.